Mchana wa leo nataka tuzungumzie kuhusu faida ya vita ya kiroho. Haleluya. Kuna faida ndani ya vita vya kiroho. Amen. Tutaenda kusoma kitabu ya Zaburi mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi 12. Ningependa tu nisomee na Kiswahili, niko na Kimasai hapa.
Zaburi mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 12, nasoma katika jina la Yesu. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri ya Bwana aliniambia. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia muadibiwe.
Nimekuzaa, uniombe. Haleluya. Unajua wakati mwingine kama watumishi wa Mungu ama wana wa Mungu tunafika mahali ambayo mambo mengi yamekusonga, vita vya kiroho yamekupiga sana, ama maisha yamekupiga sana, hadi unashindwa sasa ufanye nini, kwa sababu umekuwa ukisoma neno la Mungu, umekuwa ukiomba, umekuwa ukifunga, umekuwa ukihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukifanya kila kitu ambayo Mungu anapenda, lakini bado mambo yamekuwa magumu sana ndani ya maisha yako. Haleluya. Hadi unaanza kuwaza mambo mengine, na sio kwa kupenda kwako, lakini kuna kitu inakusukuma. Lakini nimekuja na neno mchana wa leo kwamba Mungu anasema, anakuambia mchana wa leo, nimekuzaa, na akasema uniombe. Haleluya. Labda umefika ukagonga ukuta, mambo yamekuzidi kabisa, lakini Mungu anasema nimekuzaa, uniombe. Haleluya. Najua umeomba sana na umekuwa ukiomba, lakini kuna kitu tu ambacho imebaki katika kinywa cha Mungu, anakuambia uniombe. Haleluya. Wakati mwingi mambo yakiwa magumu sana, mtu anaanza kuwaza vitu zingine. Kuna watu wengine ambayo wakifanyiwa mambo mabaya, na unashangaa sana ako kanisani, akifanyiwa mambo mabaya sana, kitu ya kwanza ambayo atawaza, badala awaze kumuomba Mungu, anasema huyo mtu atamuendea. Atamuendea. Yaani akasahau kabisa Mungu ako na nguvu ya kufanya kila kitu, lakini anatoka kwa neema ya Mungu anakimbilia sirini kufanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Je, wakati umefika pahali ambaye umezidiwa na mambo mengi, unafaa kufanya nini? Amen. Kama umezidiwa na magumu, unafaa kufanya nini? Usikimbilie waganga ama nguvu yoyote ya giza ili kudhuru mtu ama kufanya chochote. Chukua neno hili ambayo Mungu anasema nimekuzaa, wewe ni mwana wangu, uniombe. Na hiyo ambayo unaona Mungu atazivunja vunja. Amen. Na wakati maadui wanajipanga ama hali inajipanga kinyume na wewe, Mungu anacheka. Haleluya. Imagine Mungu anacheka, anawaona maadui wako, anawachekelea kwa sababu ameshaona mwisho wao. Amen. Kwa hivyo kuna faida ndani ya vita vya kiroho. Amen.
Na tukiangalia historia ya Daudi, Daudi aliona faida. Aliona faida ndani ya vita, ingawaje wakati ilikuwa ni vita ya kimwili, lakini aliona faida. Wakati watu wanakimbia, wameogopa sana, wanatetemeka, wanaona watauawa, Daudi anaulizia faida, anasema ni nini mtu atapewa akimwangusha huyu Goliathi. Amen. Yeye anaona faida, watu wakiona kufa. Sijui kama wewe asubuhi leo unaona faida katika vita vya kiroho. Amen. Kimbilia kuona faida, usione kuangamizwa, usione kufungwa, usione kukamatwa. Ona faida. Kuna faida ndani ya vita vya kiroho. Najua tukishinda katika ulimwengu wa kiroho, yale mambo mazuri ambayo tunataka katika maisha ya kimwili tutaanza kuona moja baada ya nyingine, hata kama hautaona kwa haraka, lakini baadaye utajikuta umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akibariki ama akisaidia mtu, unakaa siku zote ukisema niko katika maisha magumu, katika maisha magumu, lakini nataka nikwambie endelea kuomba, na baada ya miaka sio nyingi utakuja kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka sio nyingi, ama hata kama ni miaka nyingi, kuna tu kitu Mungu atafanya na utakuja kushuhudia na kusema nilikuwa hivi, lakini Mungu amenisaidia, nimekuwa nikimuomba Mungu. Usichoke kuomba. Nikitoa tu mfano na watumishi wa Mungu, kuna wale ambao walikuwa hata kula ni shida, hata kuvaa mavazi ni shida, hawana uwezo wa kununua mavazi ama chakula ama kila kitu ambao wanahitaji katika mahitaji yao, lakini sasa hivi wanaweza simama na kusema nilikuwa na shida ya pesa lakini Mungu amenisaidia. Nilikuwa na shida ya mavazi lakini Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tunaringa na wao sasa hivi kwa sababu kuna mahali Mungu amewapeleka. Na wakati walipokuwa ndani hiyo shida mwanzoni, labda waliona ugumu, lakini walikaza kuomba. Wale ambao walikaza kuomba ndio leo hii tunawaona wakiwa wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunatamani maisha ya bishop wetu, lakini akikuelezea mapito ambayo amepitia hautatamani kupitia hiyo mapito. Lakini sasa hivi unatamani kuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kuwa mjasiri kama yeye, unatamani kuwa na neema ambayo ako nayo, lakini hautamani kupitia magumu ambayo amepitia. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho ni kama tu vita tu hii ya kimwili, kuna madhara pia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanajeshi wanaondoka wakiwa wazima, wakiwa wako sawa kabisa, lakini katikati ya vita kuna wale wanapigwa risasi wanakufa, kuna wale wanavunjwa miguu na bomu, kuna wale ambao mambo mengine yanawatendekea, wakirudi wanarudi wakiwa viwete, ama wengine wanarudi wakiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia vita vya kiroho kuna madhara. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu utashinda tu ukiwa uko sawa, unaenda kupambana na wenye ambao nao pia wako serious kupambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chukua neno hii kwamba kuna faida. Ukipambana na ushinde vizuri kuna faida. Maana wale ambao wanaingia mbinguni, Biblia inasema kwamba wamemshinda shetani kwa ushuhuda wao na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo hawajaingia tu mbinguni kirahisi, bali wameshinda vita. Kwa hivyo tamani kushinda, tamani kupigana vita mpaka ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Na hii vita sio wewe mwenyewe, hauko mwenyewe. Kuna historia ambayo tulikuwa tunaambiwa tukiwa watoto, tulikuwa tunacheka tukiambiwa hiyo story. Kuna mzee fulani tu tulikuwa tunaelezewa habari zake. Walikuwa wanapigana na mwenzake. Wakati mwenzake amemkamata na akamwangusha chini na akaanza kumpiga mangumi, akasema, "Oi, Mungu kuja upande wangu, Mungu kuja upande wangu." Sijui nini ilifanyika, Mungu akamsaidia, akawa ni yeye sasa ndo anampiga mwingine, amemkamata anampiga ngumi. Alafu akamwambia Mungu, Mungu nenda sasa, nenda sasa. Akampiga mtu akisema nenda sasa.
Wakati sasa ameangushwa anasema Mungu kuja tena, Mungu hajakuja. Hakuja tena, akapigwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii vita usifike mahali uone kama ni wewe sasa. Jua ni wewe na Mungu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali utafanya mwenyewe. Tuingie Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 hadi 20. Nasoma tu na Kimasai ili tumalize na Kiswahili. Ore enabayie entagol tiatua Olaitoriani naa tengolon enkidimata enye. Enchopo irubaren pooki Enkai pee indimidimi aitasho airisha ilosekin pooki le shetani. Amu mikiarare iyiook osesen osarge, kake ilaitoriak nikiarare engolon oompukunot kumok. Nikiarare ilaitoriak lenkop lenaimin taata, nikiarare lororani loonkiyang'eta torrok toowuejitin eshumata. Ore enkaraki ina, entudumu irubaren pooki Enkai pee indimidimi intae airishisho teina olong torrono. Ore indipa aataas pooki, nintasheshe. Entasheito naa iterretena mpolos inyi tesipata, ninchopo elong'o orgoo wesupatisho. Ninchopokito nkejek inyi inamuka oolomon supati leseriani. Ore eneshumata nena pooki, embung'a elong'o enkirukoto, naa ninye naidimie intae entushurie nena baa pooki ilo torrono naayupuyup. Naa embung'a emaupe enjeunoto, olalem lenkiyang'et laa ninye ororei lenkai. Entoomon inkatitin pooki tenkiyang'et, tenkomono pooki eomonokinoto. Ore teina enchololoto tenchekinoto, iomonokiki isinyat pooki. O nanu sii pee aishori enkiroroto tenabol enkutuk tempijan alikio mbaa naisudoro e kulo omon supati. Laa tenkaraki ninche pee ara orkilikuai oena torpisia, pee atum atolikioi tempijan anaa enaishiakino nairo. Some kwa Kiswahili.
Efeso 6 mstari wa 11 hadi wa 20. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa ajili ya kufungua kinywa changu, ili nihubiri Injili kwa ujasiri, ile siri ya Injili ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi inipasavyo kunena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata hivi vita vya kiroho iko na faida zaidi. Imagine maombi yako ukiomba katika vita, hata bishop mwenyewe anahitaji hiyo maombi yako. Amen. Najua sio rahisi kunena kwa ujasiri na kunena na kusema kile ambaye inakupasa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Inagharimu maombi. Unaweza kuja usimame hapa kwa madhabahu, ugongwe na adui, nikiuka ake ndamunot, unajikuta unaongea vitu vingine ambayo sio ulikuwa unatarajia kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukute ulikuwa unafaa kusema hii, lakini mawazo yako yamekamatwa, ukazungushwa, Ukanena vitu zingine ambayo sio ulipaswa kunena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya maombi ya watakatifu wakiombewa watumishi wa Mungu ama wenye wanasimama tu kwa madhabahu kunena habari hizi, watakuwa na ujasiri ya kunena siri za mbinguni na watanena ukweli wote bila kuwa na kuingiliwa na hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna faida sana katika vita hizi. Na vita hii ambayo tunapigana nayo, hatupigani vita. Najua kuna kuanga na mpira, kuna kuanga na mchezo fulani ndani ya vita inasemekana tunacheza friendly. Yaani kuna ile friendly game, watu wanakuja wanacheza tu mpira ile ya kiurafiki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanacheza kama wameshinda sawa, kama hawajashinda sawa. Lakini hii ya vita vya kiroho hakuna kiurafiki, hakuna friendly. Kama unamalizwa unamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawana huruma na wewe. Watakutegea mitego, ubaslide. Kama ni dhambi hii ndio itakutoa kwa wokovu, wanahakikisha umefanya hiyo dhambi ndio utoke kabisa kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuuawa na magonjwa, unamalizwa na magonjwa. Sio? Kwa hivyo hakuna kupembelezana. Hii vita vya kiroho kwa mtu ambaye ameokoka lazima ukuwe serious. Bwana Yesu asifiwe. Na kama bado hujakutana na vita vya kiroho, ujue mwenye unafaa kupigana na yeye ako ndani yako. Amekuteka. Mimi nasema kwamba mwenye nguvu atalinda vitu zake na zitakuwa salama. Lakini mwenye nguvu zaidi yake akikuja na kumkamata, atamnyang'anya silaha na kuchukua kila kitu ambacho nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haujui kama umeshakamatwa na ukanyang'anywa kila ambacho uko nayo. Kwa hivyo kama hakuna kitu unasikia, hakuna hali yote unasikia kwa ulimwengu wa kiroho, jiulize maswali kwamba wewe uko upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, je, nimeshakamatwa ama ni mimi ndo ninamiliki? Amen. Vita hizi vya kiroho ni vita ambazo ziko na faida sana. Na faida hii ujue kwamba ni faida ya kwenda mbinguni. Hakuna faida kubwa sana kama kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine siku moja uko mbinguni, hakuna faida kubwa kuliko hiyo. Faida ya pili ni kufanikiwa hapa duniani na kupata kila ambayo ulikuwa na shauku nayo. Najua Mungu atatupatia shauku ya mioyo yetu, lakini sio rahisi kupata shauku ya mioyo yetu ama kuingia mbinguni. Ni lazima tushinde vita hizi, na vita hizi tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Na kuwa katika vita hii kuna vitu ambavyo unastahili kufuata ili ufanikiwe katika vita hii. Ni lazima upigane vita ukiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usipigane vita ukiwa unajichanganya, kwa sababu utazidiwa na utawezwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Vita hizi zinataka utakatifu. Vita hizi sio ya kimwili. Ujue vita hizi ni za rohoni. Wakati mwingine tukaambiwa na mtumishi wa Mungu, unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu akitembea njiani, ushangae akasema, "Katika jina la Yesu." Unashangaa kwani mtu amechanganyikiwa? Hajachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vita unaweza ukakuta mahali popote na ugongwe sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna kipindi niligongwa, nilishangaa sana. Nilikuwa nakata, inaitwaje kwa Kiswahili kitu? Masanja. Ndio hivyo. Kwa Kimasai inaitwa adungi keko. Tulikuwa naenda kuezeka mahali. Sasa sijui kuna connection ndani ya damu na nguvu za giza. Nilishangaa hiyo siku. Nilishika upanga nikajikata kidole. Wakati tu damu ilitoka hivi, nilishangaa vile niligongwa. Nikaanza kuona kama giza inakuja shikane na roho. Nilikuwa nasikia roho imekamatwa, ni kama nataka kung'olewa ndani nife. Hai. Nikasema Yesu ndiye nguvu zangu, Yesu ndiye. Nikisema hivyo mpaka mwili nikaachiliwa.
Baadaye nikaenda nikamuuliza mchungaji, kwani vita vya kiroho unaweza ukagongwa mchana? Akaniambia vita vya kiroho utagongwa wakati wowote. Maana kipindi hiyo nilikuwa nafikiri vita vya kiroho ni za usiku. Maana mara nyingi katika maombi zangu usiku ndio nilikuwa nashambuliwa usiku, usiku, usiku. Sasa nilishangaa mchana sana. Akaniambia unaweza kugongwa mahali popote. Na yeye pia akanisimulia mapito ambayo amewahi pitia. Akasema wakati alipokuwa anahubiri kwa madhabahu, alisema aliona inzi tu ile ya kawaida unaonanga kama inzi, imekuja imemkalia tu hapa kwa mabega. Akasema hiyo inzi ilikuwa na kilo kama 50. Akasema nilikuwa najitahidi hivi nikihubiri na watu hawajui nimeshambuliwa, wengine wananichekelea wakati nahubiri. Sasa akasema mtu mmoja alipata ufunuo akakemea, akasema kwa jina la Yesu. Akasema niliachiliwa. Watu wanaona kama nina act, kumbe nimeshambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita hizi ziko serious. Kama unaona ni mchezo, wacha mchezo kuwa serious. Kabiliana na vita hizi, maana ziko na faida na pia ziko na madhara ukiingia kwa kucheza tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue tumepewa nguvu zote, tuko na kila aina ya silaha, tuko na ngao, tuko na uwezo mkubwa wa kumshinda huyu adui yetu. Na adui ambayo tunapambana naye, wacha nikupatie historia yake fupi. Adui ambaye tunapambana naye ni Shetani. Alianza vita kule mbinguni na alishindana na malaika akazidiwa, akatupwa hapa duniani. Biblia inasema kwamba amekuja akiwa na hasira nyingi sana na anajua muda wake ni mfupi hapa duniani. Kwa hivyo anahakikisha hakuna mtu ambaye atafuata njia hii ya utakatifu na kwenda mbinguni. Anahakikisha wewe hautaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anajua wakati wake ni mfupi, na Biblia inasema kwamba yeye ni muongo na ni baba wa uongo. Kwa hivyo atakudanganya na anasa ya dunia hii, na atafanya kila kitu chini ya jua ahakikisha amekupata. Kwa hivyo unapambana na mtu ambaye ako hatari kwako na hana huruma na wewe. Kwa hivyo tumia neno la Mungu, ushuhuda na ushindi kupitia damu ya Yesu. Na kuanzia leo jua vita vya kiroho zina faida. Mungu awabariki. Namkaribisha baba yetu amalizie. Wakati anakuja kutupatia hai.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Oh, pole. Taja nisalimia.
Itu ninye airoroki.
Oh, sawa. Ero.